NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano hili, nami nataka niungane na viongozi walionitangulia kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo kutukusanya hapa tukiwa tunatoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya Tanzania tukiwa salama. Nishukuru sana na nianze kwa kumshukuru Dr. Jafo kwa kazi kubwa anayoifanya kumsaidia Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais kwa kusimamia masuala ya muungano na mazingira hapa nchini, lakini pia kuungana na viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano kuandaa kongamano hili muhimu. Vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Sheikh Dr. Alhaji Salum ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya hii ya Maridhiano Tanzania, pamoja na uongozi wote wa jumuiya na wajumbe wa bodi mkiwemo, kwa maamuzi yenu ya kuhakikisha kwamba kongamano hili linakuwepo ili kutoa fursa ya viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini kushiriki kwenye kongamano hili, lakini pia mkaamua kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa kongamano hili. Niendelee kumpongeza sana mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, ambaye ilikuwa tuwe naye kutokana na majukumu kadhaa ameshindwa kuungana nasi, na sisi tunaridhia tutampa mrejesho wa kazi mzuri itakayofanywa kwenye kongamano hili. Nampongeza sana Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, amefanya kazi mzuri kubwa ya kuilea jumuiya hii na kuhakikisha kwamba ustawi wa amani miongoni mwa Watanzania unashamiri kupitia jumuiya hii, na tunayo imani kubwa kwamba jumuiya hii itaendelea kuimarisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Niendelee kulipongeza Baraza letu la Hifadhi ya Taifa chini ya mwenyekiti wa bodi mama yetu Profesa Changu kwa usimamizi wa mazingira haya pamoja na watendaji wetu ndani ya wizara, lakini pia kuona kuwa kamati ya maandalizi inaratibu vizuri kwa kushirikiana na taasisi hii ya Maridhiano Tanzania kuwa kongamano hili leo linaratibiwa vizuri na liweze kupata nafasi ya kujadili mambo yote muhimu yaliyopangwa kujadiliwa leo. Kipekee niwashukuru viongozi wote wa madhehebu ya dini kwa kujitokeza kwa wingi, nami sikutarajia kukuta umma huu hapa ndani. Hongera sana. Na natambua wengi wenu ni wenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam, kiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye pia tumempa jukumu la kuiwakilisha serikali kwenye kuaga mwili wa mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Precision Air ambaye ametutangulia mbele za haki na wanamuaga mchana huu. Kwa hiyo tumempa kazi ya kwenda huko. Niendelee kutambua uwepo wenu viongozi wa dini wa madhehebu yote. Wakati wa utambulisho nimeona madhehebu mbalimbali yote kabisa yaliyoko nchini mko hapa. Hii ni dalili mzuri sana, na hii inaonyesha kuwa mmelipa kipaumbele kongamano hili, na hii ni ishara tosha ya utayari wenu katika kuchangia mada hii muhimu na kupata uelewa kuhusu athari za kelele zilizozidi, sio sumbufu, zilizozidi. Na mimi nasema katika hili tutatoka hapa tukiwa tunaelewa umuhimu wa kutokuwepo kelele zilizozidi. Lakini mwisho niendelee kushukuru sana kwa hotuba zilizotangulia hapa ambazo zimeanza kuonyesha mwelekeo wa tunakokwenda.
Niwashukuru viongozi wa dini mliotangulia kuwakilisha madhehebu kwa uwakilishi, na huo ndio mwelekeo wetu, na naamini tukianza mjadala mpaka kule mwisho tutakuwa wamoja. Ndugu viongozi wa dini na washiriki wote mlioko hapa, tukio hili linafuatiliwa kwa ukaribu na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanalifuatilia kujua mwelekeo wetu wa mashirikiano yetu, umoja wetu, mshikamano tulionao ndani ya nchi kupitia jumuiya hii ya maridhiano ya Tanzania. Viongozi hao wamenipa jukumu la kuleta salamu kwenu. Kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana. Pia pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, naye anawasalimia, pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wanathamini sana mchango wenu nyie viongozi wa madhehebu ya dini katika kudumisha ustawi wa amani miongoni mwetu wa Tanzania, na ni ukweli usiopingika kuwa kazi yenu mzuri inafahamika, na toka nchi hii tupate uhuru na kuanza kukaa kwa kujitawala, viongozi wa dini mmechangia mambo makubwa mengi sana ndani ya taifa hili. Hongera sana na tujipigie makofi kwa kazi hiyo. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, kama nilivyosema awali kwamba serikali inatambua na kuthamini kazi na majukumu yenu mnayoendelea kuyafanya chini ya madhehebu yote ya dini. Sote tunatambua mchango huo katika kuongoza watu kupitia mafundisho ya kiroho, ushauri na kuwajenga watu kiimani pamoja na kuwasaidia watu wenye uhitaji. Majukumu haya tunashuhudia mkiyatenda. Serikali kwa kutambua umuhimu huo na umuhimu wenu kwenye jamii yetu, wakati wote serikali imekuwa ikishirikiana na taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kuleta maendeleo ya taifa. Kwa upande mwingine, mmechangia katika kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za elimu, afya, michezo, maji na nyinginezo. Wiki 3-4 zilizopita nimekuwa nikimuona katibu mkuu wa jumuiya yenu Dr. Mas akiwa kule Simanjiro. Kwa wiki nzima tunapata taarifa yuko kule, anakagua miradi, anasimamia miradi ya ujenzi wa zahanati, maji, vituo vya afya, anahamasisha Watanzania kujitokeza kujenga miundombinu ile na kuilinda, kutunza vyanzo vya maji na mazingira. Hongera sana Baba Askofu kwa kazi mzuri ulioifanya kule Simanjiro. Na alikuwa anafanya hayo kwa nembo ya jumuiya hii. Jambo hili ni kubwa sana, kama katibu mkuu mtendaji anaweza kusimama kwa niaba ya jumuiya. Jumuiya, hongera sana. Licha hayo, viongozi wengine wa dini mmekuwa mkionyesha ushirikiano wenu na serikali katika masuala mbalimbali ya kitaifa, na muda wote mmekuwa mkitoa ushirikiano wa dhati. Tunatambua mchango wenu mkubwa katika serikali. Mfano, tulipotoa tamko la kukemea vitendo vya mmomonyoko wa maadili kama ambavyo leo limerudiwa na Shehe Ngeruko, ni jambo ambalo pia na nyie mmeendelea kulisimamia, na hiyo ndio ilimfanya pia Sheikh Ngeruko asimame hapa. Pamoja na tukio hili, ilikuwa lazima aweke na hilo kwamba ile kazi ya kuendelea kuiasa jamii inaendelea. Tumpigie makofi Sheikh wetu Ngeruko. Viongozi wa dini mmeendelea kukemea maovu yote yanayoendelea kwenye jamii, na hii nimejua kwamba serikali pekee haiwezi kufanikiwa kukemea kila kimoja, kila jambo linaloendelea ovu kwenye jamii zetu. Tamko lenu Viongozi wa dini, elimu yenu kwa jamii yetu, karipio mnalolitoa kwa jamii, sauti hii ikitoka kwenu ina nguvu kubwa. Endeleeni kuiunga mkono serikali. Vitendo hivi vya ukatili, mmomonyoko na ukiukaji wa maadili ambavyo wakati wote tumekuwa tukikemea kwa pamoja nanyi, jamii inaanza kutambua umuhimu wa kila mmoja kuwa na haki yake ya kuishi na kufanya yale yaliyo muhimu yanayoendana na sheria zetu kwa lengo la kuondokana na udhalilishaji wa utu wa mtu. Nawashukuru sana kwa ushirikiano huo na niwahakikishie viongozi wa dini kwamba serikali iko pamoja na nyie wakati wote. Lakini vile vile niwashukuru sana kwa kazi ya dua na sala ambayo mnaifanya kwa taifa letu, kuwaombea wananchi na viongozi wetu, na tunaamini kupitia maombi yenu nchi yetu itaendelea kuwa salama. Tumekuwa tukishirikiana nanyi katika mikutano mbalimbali, sherehe mbalimbali, makongamano, maadhimisho ya kitaifa na masuala mengine mengi katika kada mbalimbali. Kote mmekuwa mkijitokeza, na ndio kwa sababu serikali kila palipo na tukio tumeanza kuwatanguliza mbele kwa kuanza na dua. Hii maana yake ni nini? Serikali inatambua umuhimu wenu. Tutaendelea kuwaomba kushiriki kwenye matukio haya yote ya serikali, iwe ni tukio la waziri mkuu, iwe ni tukio la makamu wa rais, lakini pia hata lile la mheshimiwa rais mwenyewe. Viongozi wa dini ndio mtakuwa mnaanza kufungua pazia la shughuli hiyo palipo kiongozi huyo. Viongozi wa dini, kitendo chenu cha madhehebu yetu kuiunga mkono serikali kimedhihirisha umoja na mshikamano kati ya serikali na madhehebu ya dini hapa nchini. Na uzuri hili limeanza kutoka ngazi ya kitaifa ambako viongozi wetu wakuu wa madhehebu yetu imeenda mpaka kwenye kata, vijiji, viongozi wa dini kwenye vijiji wameendelea kushirikiana na serikali zetu za vijiji. Niendelee kutoa rai kwenu nyote kwamba endeleeni kutuunga mkono. Taifa hili linawategemea na linatutegemea sote. Lengo letu taifa hili liendelee kuishi katika misingi ya amani, upendo na mshikamano uliotanguliwa na viongozi wetu waliotangulia kuliongoza taifa hili bila kujali tofauti za itikadi na za kiimani. Huu ndio mwenendo ambao tunauona tunaishi. Hakuna ambaye ana tofauti na mwingine kiitikadi na kiimani. Kila mmoja mwenye imani anaendelea na imani yake. Muhimu inazingatia misingi ya taifa letu. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, katika swala la kuimarisha mahusiano mema kati ya waumini na madhehebu ya dini, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowapongeza kwa dhati Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania. Mmefanya kazi mzuri toka mliposajiliwa na kuanzisha shughuli zenu mwaka 2016. Mmeweza kushughulikia changamoto mbalimbali kwa njia ya maridhiano na kuendelea kuimarisha mahusiano mema baina ya Watanzania wenyewe na wale wenye itikadi tofauti na kiimani. Na mimi pia niendelee kuwasihi viongozi wa madhehebu ya dini, wekeni kipaumbele katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuzitaka kamati za amani kuungana na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ili kuongeza nguvu katika swala zima la ulinzi wa amani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais alipokuwa anawasihi kamati zile kamati zilizoko kwenye mikoa kuunda chombo kimoja ni kuwa na nguvu kuliko tukikaa na vikundi kundi vidogodogo vyenye malengo yanayofanana. Kamati zile malengo yake sasa na jumuiya hii Kwa ni bora jumuiya ikawa ya kitaifa, alafu kunakuwa na jumuiya za ngazi ya mikoa mpaka kule wilayani, ziwe zinaweza kupeleka ujumbe uliotiririka mpaka juu na ujumbe kutoka juu kuja chini kwa utekelezaji. Nimepata taarifa hapa kwamba kuna mikoa tayari imejiunga, mingine bado. Mnachelewa nini tena? Mnachelewa nini? Mnasubiri nini? Hebu tuunganishe nguvu, tuwe na jumuiya moja ya maridhiano Tanzania. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano hili, sina shaka kabisa kwa nyote mtakubaliana nami kuwa leo ni siku muhimu sana inayodhihirisha utashi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na mabadiliko. Serikali inataka kujenga mshikamano na taasisi zote nchini katika utendaji wetu wa kila siku. Kupitia kongamano hili, naamini litakuwa na mijadala muhimu ya kujenga uelewa kuhusu mazingira, hasa kwenye eneo hili la sauti. Sauti hii, mijadala hii inaongozwa na wataalamu kutoka katika taasisi mbalimbali, sekta mbalimbali za serikali na zile binafsi, lakini pia viongozi wa dini na mila, kwa lengo la kuwezesha kila mmoja wetu kupata uelewa ambao utajenga ustahamilivu katika kutekeleza hili.